Dini ya Babiloni katika Kanisa Katoliki, somo la tatu lisemalo ibada ya Mariamu. Labda uthibitisho wa pekee unaoonyesha waziwazi kwamba ibada ya Mariamu ilitokana na ibada ya zamani ya Mungu Mama wa kipagani unaweza kuonekana katika jambo hili. Katika dini za kipagani, mama aliabudiwa sawasawa au hata zaidi kuliko mwana wake. Hili linatoa dalili ya pekee ya kutusaidia kufumbua fumbo la Babeli leo. Ukristo wa kweli unafundisha kwamba Bwana Yesu na yeye peke yake ndiye njia, ukweli na uzima, kwamba ni yeye tu anayeweza kusamehe dhambi, kwamba yeye peke yake kati ya viumbe vyote vya dunia aliishi maisha yasiyo na doa la dhambi, na kwamba yeye ndiye wa kuabudiwa, si mama yake. Lakini Kanisa Katoliki la Roma, likionyesha ushawishi wa upagani katika maendeleo yake kwa njia nyingi, linamtukuza pia mama. Mtu anaweza kusafiri duniani kote, na iwe katika kanisa kuu kubwa au katika kanisa dogo la kijijini, sanamu ya Mariamu hutwaa nafasi ya pekee. Katika kusali rozali, sala ya Salamu Mariamu hurudiwa mara 9 zaidi kuliko sala ya Baba Yetu. Wakatoliki hufundishwa kwamba sababu ya kusali kwa Mariamu ni kwa kuwa anaweza kuwapelekea maombi yao kwa mwanawe Yesu, na kwa vile yeye ni mama yake, Yesu atajibu ombi hilo kwa ajili yake. Maana yake ni kwamba Mariamu ana huruma, ufahamu na rehema zaidi kuliko Yesu. Bila shaka jambo hili linapingana na maandiko, lakini wazo hili limekuwa likirudiwa mara kwa mara katika maandiko ya Kikatoliki. Mwandishi mmoja maarufu wa Kikatoliki, Alphonsus Liguori, aliandika kwa urefu akielezea jinsi maombi yaliyomwelekea Mariamu yalivyo na ufanisi zaidi kuliko yale yanayomwelekea Kristo. Liguori kwa njia alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Gregory wa 14 mnamo mwaka 1939 na baadaye kutangazwa kuwa daktari wa Kanisa Katoliki na Papa Pius wa 9. Katika sehemu moja ya maandiko yake alieleza tukio la kubuniwa ambapo mtu mwenye dhambi aliona ngazi mbili zikining'inia kutoka mbinguni. Mariamu alikuwa juu ya moja, Yesu juu ya nyingine. Mtu huyo mwenye dhambi alipojaribu kupanda ngazi ya Yesu, aliona uso wa hasira wa Kristo na akaanguka akiwa ameshindwa. Lakini alipopanda ngazi ya Mariamu, alipanda kwa urahisi na alikaribishwa waziwazi na Mariamu, akamwingiza mbinguni na akamwasilisha kwa Yesu Kristo. Kisha mambo yote yakawa sawa. Hadithi hii ilikusudiwa kuonyesha jinsi ilivyo rahisi na yenye ufanisi zaidi kufika kwa Kristo kupitia Mariamu. Mwandishi yule yule alisema kwamba mtenda dhambi anayejaribu kumjia Kristo moja kwa moja anaweza kuja akiwa na hofu ya ghadhabu yake, lakini akisali kwa bikira, yeye atahitaji tu kumwonyesha mwana wake matiti yaliyomnyonyesha na ghadhabu yake itatulia mara moja. Hii inachekesha, lakini hoja hii inakabiliana moja kwa moja na mfano wa maandiko. Mwanamke mmoja alimwambia Yesu, heri tumbo lililokuchukua na matiti ulionyonya. Lakini Yesu akajibu, naam, bali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Luka 11 fungu la 27 na 28. Juhudi zaidi za kumtukuza Mariamu hadi nafasi ya utukufu ndani ya Ukatoliki zinaweza kuonekana katika fundisho la tukio la kutungishwa pasipo doa, Immaculate Conception. Fundisho hili lilitangazwa na kufafanuliwa na Pius wa 9 mnamo mwaka 1854 kwamba Bikira Mtakatifu Mariamu katika muda wa kwanza wa kutungishwa kwake alihifadhiwa na kuokolewa asipate doa la dhambi ya asili. Inaonekana kwamba mafundisho haya ni jitihada zaidi za kumfanya Mariamu afanane na Mungu Mama wa kipagani, kwa kuwa katika hadithi za kale Mungu Mama huyo pia aliaminika kuwa alitungishwa kwa njia ya kimiujiza. Hadithi zilikuwa na tafsiri tofauti, lakini zote ziliunganishwa na mambo ya kimiujiza kuhusiana na kuzaliwa kwake, kwamba alikuwa wa juu kuliko wanadamu wa kawaida na kwamba alikuwa wa kiungu. Je, fundisho kwamba Mariamu alizaliwa bila doa la dhambi ya asili lina msingi wa kimaandiko? Tutajibu hili kwa maneno ya The Catholic Encyclopedia yenyewe. Hakuna uthibitisho wa moja kwa moja au wa wazi kabisa wa fundisho hili unaoweza kutolewa kutoka katika maandiko. Badala yake inaelezwa kwamba mawazo haya yalikuwa maendeleo ya taratibu ndani ya kanisa. Hapa ni lazima kuelezwa kwamba huu ndio msingi, pengine msingi mkuu wa tofauti kati ya mtazamo wa Kanisa Katoliki la Roma kuhusu Kristo na mtazamo wa jumla wa Waprotestanti. Kanisa Katoliki la Roma, kama linavyokiri, limekuwa na kujengeka kwa muda mrefu juu ya wingi wa mapokeo na mawazo yaliyopitishwa na viongozi wa kanisa karne baada ya karne, hata imani zilizotoka katika upagani, mradi tu ziweze kubatizwa Kikristo pamoja na maandiko. Dhana kutoka vyanzo hivi vyote zilichanganywa na kuendelezwa, hatimaye zikawa mafundisho rasmi, yaani dogma.
katika mabaraza mbalimbali ya kanisa. Kwa upande mwingine, mtazamo ambao marejeo ya Kiprotestanti, Protestant Reformation, ulitaka kufufua ulikuwa ni kurudi kwenye maandiko yenyewe kama msingi madhubuti zaidi wa mafundisho, bila msisitizo mkubwa au bila kabisa kuzingatia mawazo yaliyotokea katika karne zilizofuata. Tukigeukia moja kwa moja kwenye maandiko, sio tu kwamba hakuna ushahidi wowote wa kuthibitisha wazo la kutungishwa pasipo doa kwa Mariamu, Immaculate Conception, bali kuna ushahidi kinyume chake. Ingawa alikuwa chombo teule cha Bwana, alikuwa mwanamke mwenye heshima na uchaji, bikira, lakini alikuwa mwanadamu kama wengine wote wa ukoo wa Adam, kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi sura ya 3 fungu la 23. Na isipokuwa pekee ni Yesu Kristo mwenyewe. Kama wengine wote, Mariamu alihitaji Mwokozi na alikiri wazi jambo hili aliposema, roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Luka sura ya 1 fungu la 47. Kama Mariamu alihitaji Mwokozi, basi hakuwa Mwokozi mwenyewe. Ikiwa alihitaji Mwokozi, alihitaji kuokolewa, kusamehewa na kukombolewa kama wengine. Ukweli ni kwamba uungu wa Bwana wetu haukutegemea mama yake kuwa mtu wa kiungu au wa kupandishwa hadhi isiyo ya kawaida. Badala yake, yeye alikuwa wa kiungu kwa sababu yeye ndiye mwana wa pekee wa Mungu. Uungu wake ulitokana na Baba yake wa mbinguni. Wazo kwamba Mariamu alikuwa bora kuliko wanadamu wengine haikuwa mafundisho ya Yesu. Wakati fulani mtu alimwambia habari za mama yake na ndugu zake. Yesu akauliza, mama yangu ni nani? Nao ndugu zangu ni akina nani? Kisha akanyosha mkono wake kwa wanafunzi wake na kusema, tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na dada yangu na mama yangu. Mathayo sura ya 12 fungu la 46 mpaka la 50. Hii ni wazi kabisa kwamba mtu yoyote afanyie mapenzi ya Mungu yupo kwa maana fulani katika kiwango kile kile cha Mariamu. Kila siku Wakatoliki ulimwenguni pote husoma Salamu Maria, Hail Mary, Rosali, Angelus, litania za Bikira Maria na nyinginezo. Kwa kuzidisha idadi ya sala hizi kwa idadi ya Wakatoliki wanaozisali kila siku, mtu mmoja alikadiria kwamba Mariamu angebidi kusikiliza ombi 46,296 kwa sekunde. Ni wazi hakuna mwingine ila Mungu pekee ndiye anayeweza kufanya jambo kama hilo. Hata hivyo, Wakatoliki huamini kwamba Mariamu anasikia sala hizi zote, na kwa hiyo kwa lazima wamempandisha hadi katika kiwango cha uungu, iwe ni kwa maandiko au la. Wengine wakajaribu kuhalalisha namna Mariamu alivyopewa heshima ya kupindukia. Wamekariri maneno ya Gabrieli kwa Mariamu, umebarikiwa wewe pamoja na wanawake, Luka 1 fungu la 28. Lakini Mariamu huitwa au kuitwa amebarikiwa miongoni mwa wanawake hakuwezi kumfanya kuwa mtu wa kiungu, kwa maana karne nyingi kabla ya hapo baraka sawasawa ilitangazwa juu ya Yaeli, ambapo ilisemwa amebarikiwa kuliko wanawake wote, Yaeli mke wa Heberi Mkeni, Waamuzi sura ya 5 fungu la 24. Kabla ya Pentekoste, Mariamu alikusanyika pamoja na wanafunzi wengine wakisubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Tunaona kwamba mitume wote waliendelea kwa moyo mmoja katika kusali na kuomba dua pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Matendo ya Mitume sura ya 1 fungu la 14. Hii ilikuwa tabia ya kawaida ya mawazo ya Kikatoliki kuhusu Yesu. Mathayo 1 fungu la 25. Hii inaonyesha wazi kwamba Yosefu hakumjua Mariamu kimwili hadi alipojifungua mwana wake wa kwanza, lakini baada ya hapo waliishi kama mume na mke wa kawaida na watoto wengine walizaliwa katika familia hiyo. Hata hivyo, mafundisho ya Kanisa Katoliki kuhusu Bikira wa daima wa Mariamu yamejaribu kukataa ukweli huu wa maandiko. Kama Encyclopedia ya Britannia inavyoelezea, fundisho hili halikuanza kufundishwa hadi takriban karne ya 3 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Haikuwa hadi baraza la Chalcedon mwaka 451 baada ya Kristo ndipo fundisho hili la kubuniwa lilipopata kutambuliwa rasmi na Roma. Kwa mujibu wa maandiko, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa njia ya mimba ya kimiujiza, Mathayo sura ya 1 fungu la 23, bila baba wa kibinadamu. Lakini baada ya kuzaliwa kwa Yesu, Mariamu alizaa watoto wengine wakiwa uzao wa kawaida wa ndoa yake na Yosefu. Yesu alitajwa kama mzaliwa wa kwanza wa Mariamu, Mathayo 1 fungu la 25. Maandiko hayajasema alikuwa mtoto wake wa pekee. Zaidi ya hapo, majina ya ndugu zake wanne yametajwa: Yakobo, Yose, Simon na Yuda, Mathayo 13 fungu la 55. Pia ndugu zake wa kike wametajwa. Watu wa Nazareti walisema, na dada zake si wote wako pamoja nasi, mstari ule wa 56. Neno dada zake liko katika wingi, jambo linalothibitisha kwamba Yesu alikuwa na Dada wasiopungua wawili, na huenda walizaliwa zaidi ya wawili kwa kuwa maandiko yanasema wote. Kwa kawaida tukirejelea wawili tungetumia neno wote wawili, si wote. Hii inaleta maana kwamba walikuwa angalau watatu. Tukihesabu ndugu wanne wa kiume na dada watatu au zaidi, basi Mariamu alikuwa na watoto angalau wanane. Yosefu hakumjua Mariamu mpaka baada ya Yesu kuzaliwa, Mathayo sura ya 1 fungu la 25. Lakini baada ya hapo Mariamu na Yosefu waliunganishwa kama mume na mke wa kawaida na watoto wengine walizaliwa kwao. Wazo kwamba Yosefu alimshika Mariamu kama bikira maisha yake yote ni wazi kuwa halina msingi wowote wa kimaandiko. Katika nyakati za kuanguka kwa imani, ili kumlinganisha zaidi Mariamu na Mungu mama wa kipagani, wengine walifundisha kwamba mwili wa Mariamu haukuoza bali alipaa mbinguni kwa mwili na sasa ndiye malkia wa mbingu. Hata hivyo, haikuwa hadi karne ya 20 ndipo fundisho la kupaa kwa Mariamu, Assumption of Mary, lilipotangazwa rasmi kama fundisho la Kanisa Katoliki. Ilikuwa mwaka 1951 ambapo Papa Pius wa 12 alitangaza kwamba mwili wa Mariamu haukuona uharibifu kaburini bali ulipokelewa mbinguni. Maneno ya Mtakatifu Bernard yanajumlisha msimamo wa Kanisa Katoliki. Siku ya tatu baada ya kifo cha Mariamu, mitume walipokusanyika karibu na kaburi lake, walilikuta tupu. Mwili mtakatifu ulikuwa umepelekwa paradiso ya mbinguni. Kaburi halikuwa na nguvu juu yake yeye aliye msafi kabisa. Lakini haikutosha kwamba Mariamu alipokelewa mbinguni. Hakuwa raia wa kawaida, alikuwa na heshima iliyo juu ya hata malaika wakuu. Mariamu alipaswa kutawazwa kuwa malkia wa mbingu na baba wa milele. Alipewa kiti cha enzi mkono wa kuume wa mwana wake, na sasa mchana kwa mchana, saa kwa saa, anaomba kwa ajili yetu, akitupatia neema, akitulinda na hatari, akituzuia na majaribu, akimimina baraka juu yetu. Huu ni uongo wa kutisha, ni uongo usiokubalika na maandiko. Eti alikwea mbinguni kwa mwili wake, lakini Biblia haisemi chochote kabisa kuhusu kupaa kwa Mariamu. Kinyume chake, Yohana sura ya 3 fungu la 13 inasema hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu aliye mbinguni. Yesu Kristo mwenyewe, yeye ndiye aliye mkono wa kuume wa Mungu, yeye ndiye mpatanishi wetu, yeye ndiye anayemimina baraka juu yetu, sio mama yake. Jambo linalohusiana kwa karibu na wazo la kumsalia Mariamu ni chombo kiitwacho rozali, mnyororo wenye mafungu 15 ya shanga ndogo, kila fungu likitenganishwa na shanga moja kubwa. Mwisho wa mnyororo huu unaunganishwa na medali yenye picha ya Mariamu. Kutoka hapo kuna ning'inia mnyororo mfupi ambao mwisho wake kuna msalaba. Shanga yenye rozali hutumika kuhesabu sala zinazojirudia rudia mara kwa mara. Ingawa chombo hiki kinatumika sana katika kanisa Katoliki, asili yake si ya Kikristo, kimejulikana katika nchi nyingi. Catholic Encyclopedia inasema karibu katika nchi zote tunakutana na kitu fulani cha namna ya kuhesabia sala au shanga za rozali. Inaendelea kutoa mifano kadhaa ikiwemo sanamu ya Ninawi ya kale iliyotajwa na Layard yenye wanawake wawili wenye mabawa wakisali mbele ya mti mtakatifu, kila mmoja akiwa ameshika rozali. Kwa karne nyingi miongoni mwa Waislamu, kamba ya shanga zenye idadi ya 33, 66 au 99 imetumika kuhesabu majina ya Allah. Marco Polo katika karne ya 13 alishangaa kumwona mfalme wa Marbala akitumia rozali ya mawe ya thamani kuhesabu sala zake. Mtakatifu Francis Xavier na wenzake vile vile walishangaa walipoona kuwa rozali zilijulikana kwa wafuasi wa Ubudha wa Japani. Miongoni mwa Wafinisia, duara la shanga linalofanana na rozali lilitumika katika ibada ya Mungu Astarte, Mungu Mama, karibu miaka 800 kabla ya Kristo. Rozali hii inaonekana kwenye baadhi ya salafu za Kifinisia za zamani. Wabrahaman pia tangu nyakati za kale walitumia rozali zenye makumi na mamia ya shanga. Wavishnu huwapa watoto wao rozali zenye shanga 108. Rozali ya aina hii pia hutumiwa na mamilioni ya Wabudha nchini India na Tibet. Waabudu Siva hutumia rozali ambayo juu yake hurudia ikiwezekana majina yote 1008 ya Mungu wao. Shanga za kuhesabia sala zilijulikana hata katika Ugiriki ya Kiasia. Kwa mujibu wa Hislop, huu ndio ulikuwa matumizi ya mkufu uliokuwa kwenye sanamu ya Diana. Anaonyesha pia kwamba kule Rumi baadhi ya mikufu iliyovaliwa na wanawake ilikuwa kwa ajili ya kuhesabu au kukumbuka sala iitwayo Monile, ikimaanisha kikumbushi. Sala inayorudiwa mara nyingi zaidi na ndiyo sala kuu ya Rozali ni Salamu Maria, ambayo ni hivi: Salamu Maria uliyejaa neema, Bwana yu pamoja nawe, Umebarikiwa kuliko wanawake wote na umebarikiwa uzao wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Katoliki Encyclopedia inasema kuna dalili chache sana au hakuna kabisa za Salamu Maria kama sala ya ibada inayoidhinishwa kabla ya takriban mwaka 1050. Rozari kamili inahusisha kurudia Salamu Maria mara 53, sala ya Bwana mara 6, fumbo mara 5, tafakari 5 juu ya mafumbo hayo, utukufu kwa Baba mara 5 na kanuni ya mitume. Angalia kwamba sala ya Mariamu, Salamu Maria, inarudiwa karibu mara 9 zaidi kuliko sala ya Bwana. Je, sala iliyoandikwa na mwanadamu na kuelezwa kwa Mariamu ni muhimu au yenye nguvu mara 9 zaidi ya sala aliyotufundisha Yesu kuelekezwa kwa Mungu? Wale waliomwabudu Mungu mke Diana walirudia rudia kauli ya kidini mara kwa mara kwa sauti moja kwa muda wa saa 2, walipaza sauti, mkuu ni Diana wa Efeso. Matendo 19 fungu la 34. Yesu alizungumza kuhusu sala za kurudia rudia kama desturi ya wapagani. Nanyi msisali maneno yale yale mara kwa mara kama wafanyavyo mataifa, maana hao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa kusema maneno mengi. Basi msiwe kama wao, kwa maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjamuomba. Mathayo 6 fungu la 7 mpaka 13. Katika kifungu hiki Yesu aliwaambia wafuasi wake waziwazi wasisali sala ndogo ndogo kwa kurudia rudia. Ni muhimu kutambua kwamba mara tu baada ya kutoa onyo hili, kwenye mstari unaofuata alisema, bali ninyi salini hivi: Baba yetu liye mbinguni, na akawapa wanafunzi wake kile tukiitacho sala ya Bwana. Yesu alitoa sala hii kinyume cha sala ya kipagani. Wakatoliki hufundishwa kusali hii mara kwa mara. Ikiwa sala hii, sala ya Bwana, haikukusudiwa kurudiwa tena na tena, je, itakuwaje zaidi kwa sala ndogo iliyoandikwa na mwanadamu na wanadamu kwa Mariamu? Yanaonekana kwetu kwamba kukalili sala kisha kuzirudia mara nyingi huku ukihesabu shanga za rozari kunaweza kwa urahisi kuwa zaidi kama mtihani wa kumbukumbu kuliko maombi ya kweli yanayotoka moyoni. Mungu atusaidie na Mungu awaongoze na kuwarehemu viongozi makafiri hawa wa Kikatoliki ambao wamekubali kuchukua mafundisho haya ya mashetani na kuyaleta kwa wanadamu vipofu, wanyonge, wasiojua, wakidhani wako katika njia sahihi. Wewe unayenisikia sasa, ni muda wako wa kuchukua hatua. Kama hauna Biblia, nunua Biblia isome, lakini ninakutangazia kama Bwana aishivyo, ukisalia katika dini hii ya Ukatoliki na madhehebu yake, kahaba huyu aliyetajwa katika kitabu cha Ufunuo 17 na mabinti zake, makanisa yote yanayotunza Jumapili, hakika yake utaangamia. Lakini ikiwa utatii na kutunza amri 10 za Mungu na kulishika kanisa lake takatifu, kuliendea kanisa la Waadventista wa Sabato, ukilipokea kwa njia ya ubatizo na kutunza amri zote 10, hakika yake utaokolewa. Tunaishi nyakati ambazo dini imegeuzwa kuwa biashara. Tunaishi katika kipindi ambacho shetani anafanya kazi ndani ya vazi la Ukristo. Viongozi wakianzia mapapa, maaskofu, makardinali, mapadri wanaojua ukweli huu na makatekista, lakini kwa sababu ya ukafiri wa kupenda mapato ya udhalimu wamedhamiria kuwafanya watu waendelee kubaki kuwa katika giza hili. Lakini kwa sababu nuru imekuja katika nchi yako ulipo, nuru imekuangazia, hebu fanya maamuzi ya dhati kumwamini Kristo katika kweli yote, kama nilivyokuambia na kukuhakikishia. Hilo ndilo kanisa la Mungu. Ikiwa moyo wako na sita sita, mwambie Bwana atakuthibitishia. Nikutakie usikilizaji mwema na ufanye uchaguzi sahihi wa kumpokea Yesu nyakati hizi, ukijiandaa pia kwa ubatizo wa maji mengi, si huwa kunyunyiziwa kichwani, maana huwa nao tutajifunza huko mbeleni kwamba ni ibada ya mashetani, ni ibada ya kikafiri. Kanisa Katoliki ni kanisa kafiri pamoja na makanisa mengine yote ambayo yamefuata mlolongo wa kuzaliwa nayo. Lakini Bwana kwa sababu ameleta Biblia nuru ya pekee, uitii hiyo na kuisikiliza, hakika utaokolewa. Mungu atubariki sote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.